Info Channel. Subscribe now.
Dakika kadhaa na Bogoya Mkuki, mchapisha, graphic designer ama msanifu, lakini vile vile mbidi imenichanganya kwa sababu anahusika sana na uchapishi ama shughuli ya uchapishaji wa vitabu. Brother, habari yako? Bila shaka kusoma sana kumesababisha uvae miwani.
Kusoma sana kumesababisha nivae miwani pengine. Nadhani labda kusoma kwenye taa mbaya. Kwa maana ya kwamba unajua ukiwa unapenda kusoma unasoma tu kokote, lakini unatakiwa usome kwenye mwanga mzuri wa kutosha. Kwa hiyo usiposoma kwenye mwanga mzuri basi matokeo yake ndo haya. Yeah.
Ilianza ikiwa mdogo sana ama baada ya muda sana ndo kabidi uanze kuvaa miwani?
Miwani nimeanza kuvaa nikiwa nadhani ilikuwa kama mwaka 2002 na 3. Kwa hiyo nilikuwa kama kwenye miaka 19 20 hivi. Sio mdogo sana.
Ndivyo tofauti ya uchapishaji na uandishi na usanifu vile vile kwako wewe.
Okay. Uchapishaji ni kama mtu ambaye anaongeza thamani kwenye kazi ya uandishi. Kwa maana kwamba uandishi unaingia kwenye uchapishaji. Kwa hiyo uandishi ni kama mbegu inapandikizwa, alafu ikishapandikizwa kwenye uchapishaji ndio iko inakuwa incubated, inakuwa kama ni tumboni basi inakaa miezi 9 ili ikizaliwa na kwa mtoto. Umenisoma eh? Kwa hiyo hiyo ndo vinahusiana kwa namna hiyo.
Kwa hata kuhariri pale nini?
Kuhariri, kusanifu, na hariri za aina zote, hariri za maudhui, content na kadhalika, na hariri za kitaaluma kwa maana ya kwamba lugha na mtiririko.
Hata kuprint pia inaingia hapo.
Kuprint nako kunaingia kwenye uchapishaji. Kuprint ndo hatua ya mwisho kabisa, kwa sababu hiyo ndo hatua ya kutoa. Yeah, ndo hatua ya kukitoa kile kitu sasa kimeumbwa katika ile shape ambayo kimeumbwa kufikia duniani huko.
Shughuli ya usanifu.
Maji. Usanifu kwanza uko na mapana sana. Usanifu ni design. Mimi nasanifu kwa kutumia picha, taswira, maandishi, kwa hiyo ndo graphics. Lakini usanifu uko mapana sana, yani kama unavyofahamu design ni uwanja mkubwa sana. Lakini kwetu sisi nayo ni sehemu pia ya uchapishaji, lakini ni pia inatumika katika kila aina ya nyanja. Yani hata hii hapa mic yako hapo, hiyo logo hapo ni mtu, kuna graphic designer akatengeneza. Yani t-shirt yako hiyo hapo ni logo ya ni brand. Yani sisi kazi yetu, yani sisi graphic designer imekuzunguka, ukianza kuiona yani utashangaa yani jinsi ambavyo imekuzunguka.
Uandishi ni uandishi tu, mtu analeta pale.
Hapo akishauleta kwa mchapishaji ndo kazi sasa ya kuitayarisha inaanza, inapitia hizo step zote, inaanza kwenye kuhariri, shamaliza kuhariri inaenda kwenye kusanifiwa, kusanifu jalada, kusanifu kurasa, na material gani zinatumika katika hicho kitabu, na kuchapa, alafu baada ya kuchapa kuhifadhi kwenye bohari na kadhalika, kusambaza kwenye maduka ya vitabu na sehemu zote ambazo zina watu wanakwenda kununua vitabu. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya mchapishaji yote mpaka mwisho, mpaka kwenye kusambaza.
Mkuki na Nyota. Long time jina hilo nasikika hususan kwa wale ambao wanapenda sana kusoma ama waandishi ama nini, lazima utakutana nayo hiyo. Ni library, ni duka vile vile inauzwa vitabu vya tofauti ama inahusika tu na shughuli ya uchapishaji.
Mkuki na Nyota inajihusisha zaidi kwenye shughuli ya uchapishaji. Japokuwa tunauza vitabu vyetu vya Mkuki na Nyota, lakini pia tuna duka ambalo inaitwa TPH Bookshop ambao wao wanauza sasa vitabu. Kazi yao ni kuuza tu. Hahusiki sijui kwenye utayarisha sijui ni hiyo hahusiki. Wao kitabu kimefika pale cha mtu yoyote, kimetokea kwetu Mkuki na Nyota au kimetokea kwa mchapishaji mwingine, basi wao wanakiuza. Lakini Mkuki na Nyota sisi shughuli yetu kuu ni kuratibu mchakato mzima wa kutoa kitabu kuanzia kwenye level kabisa ya chini kwamba kitu bado kiko kibichi mpaka kinawekwa mezani.
Wewe ndio umehusika katika kutengeneza cover la My Life My Purpose, kusanifu pale. Palikuwa pana ugumu kufanya kazi na hayati Mkapa ama ilikuwa ni kazi rahisi kwa sababu huo umezifanya sana hizi?
Kazi labda tuseme ina changamoto ya kukusukuma kuweka ubora wa hali ya juu, lakini sio ugumu kwa maana ya kwamba vikwazo, hapana. Na bahati nzuri tulikuwa tumefanya kazi na mzee Mkapa Kwa muda mrefu tangu mwaka 2000. Kwa hiyo ni mwandishi, sababu tunamwongelea hapa kama mwandishi. Ni mwandishi ambaye tumekuwa naye karibu, tumefanya kazi nyingi. Kwa hiyo uhusiano wa kikazi tayari ulikuwepo. Kwa hiyo ulikuwa ni mwendelezo wa ule uhusiano ambao tayari ulikuwepo. Lakini ugumu kwa kweli yani naweza kusema haikuwa ngumu, ila tu ni kwamba ni kazi nzito kwa maana ya level ambayo ile kazi inafanyika, yeye na yeye yupo, na pia kwa sababu ni kazi itakayoishi milele. Ni kazi inayomuongelea, inayomwasilisha, inayomrepresent kiongozi mkuu wa nchi aliyepita. Kwa hiyo yeah.
Ni mtu wa kuheshimu kazi za mtu ambaye anafanyiwa kazi yake, labda alikuwa anaheshimu ile pengine tulisikia ile kumwambia ulienda kushauri picha ambayo imepigwa mara kwanza, labda kurudiwa mara kwa mara, hakuwa na usumbufu kwake kuona kama nyinyi mnanisumbua nyinyi, inakuwaje hapa?
Hapana. Bahati nzuri sana Mheshimiwa Mkapa alikuwa yeye mwenyewe ni mwanataaluma, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye anaujua mchakato wa publishing, wa uchapishaji, kwa sababu alikuwa kwenye gazeti. Lakini pia anathamini sana uandishi na anajua kwamba maandiko ili yaweze kupokelewa na watu yanahitaji yapitishwe kwenye huo mchakato. Hawezi tu yakawa maandiko bwana nimeandika basi chukua peleka nje, hapana. Anajua kabisa kwamba kuna watu wengi na kuna taaluma nyingi zinaingia kwenye kupeleka kitabu chenye hadhi ya kiongozi wa nchi. Kwa sababu kumbuka, kama nilivyokuwa nasema kwamba kitabu kama hiki kitakuwa kwenye maktaba ya viongozi wengine wa ngazi ile. Kwa maana kwamba kwenye library sijui ya Obama kitakuwepo, kwenye library sijui ya yani kiongozi yoyote ambaye unamjua ambaye ana interest, kwa sababu marais wanasoma marais wengine sana tena, kwa sababu wanataka kujifunza nini wamepitia wenzao. Kwa hiyo na hata kwenye maktaba ya Mheshimiwa Rais wetu Magufuli itakuwepo. Kwa hiyo unapofanya kazi ile unahakikisha kwamba ina ubora wa kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo yeye pia anajua hilo na anajua uzito wa hilo. Kwa hiyo anawaachia na anawaruhusu na anawapa nafasi ya kufanya ile kazi kwa weledi wa hali ya juu, ili ahakikishe kwamba kitabu chake kitoka kinaendana na hadhi yake.
Alishiriki naye kuchagua bana, picha hii ndio iwe nzuri sasa hii, baada ya kupiga picha muda mrefu sana.
Alishiriki kwenye kuchagua kwa maana tulimuonyesha sanifu tatu. Tulimuonyesha idea tatu tofauti, na hii ilikuwa ni idea ambayo aliipenda yeye. Lakini cha kushangaza au cha kutufurahisha wote ndio ambayo karibu kila mtu ambaye aliziona ilikuwa hii ndio yenyewe. Kwa hiyo yani ni kama vile ilijipa yenyewe ile design ile ilipambanua yenyewe, na ile picha ikawa ni choice ya kila mtu. Na bahati nzuri wa Tanzania na watu wengine wote wamekuwa wakisema vile vile kwamba ilikuwa ndo.
Kitabu kimeuza sana baada ya taarifa za yeye kufariki ama kabla?
Kwa sasa sijajua kwa sababu mimi mwenyewe sijakuwa ofisini, tulikuwa kwenye msiba. Kwa hiyo sijajua kwa kweli kwa kusema kulinganisha, lakini ninachofahamu ni kwamba kumetokea mwamko mwingine wa pili tuseme. Mwanzo kulikuwa kuna mwamko mkubwa kwa sababu kilitangazwa, kilizinduliwa na Mheshimiwa Rais, kikawa kwenye TV na kadhalika. Lakini safari hii pia kutokana na kumpoteza mzee wetu kumekuwa tena na mwamko mwingine wa wale ambao pengine labda walikuwa wamekisahau au walikuwa hawajapata kukijua kama kipo, basi wamekuja wamekuwa nakiulizia kwenye mitandao ya kijamii, unapata message kwenye simu na emails na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumekuwa na kweli kumekuwa kuna mwamko, watu wanataka kumsoma mzee, wanataka kumjua zaidi.
Ni mara mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni lini kabla ya kifo chake?
Mimi nadhani ilikuwa mwanzo mwanzo mwa mwaka huu, labda pengine mwenye Machi hivi, kitu kama hicho. Sikumbuki vizuri ilikuwa muda gani, lakini tuliwasiliana naye, alitukaribisha kunywa chai na mzee. Kwa hiyo tukapata fursa ya kukaa, kubadilishana mawazo, kuongea, na akawa tu na furaha sana.
Kulikuwa na mpango wa kuchapisha cha Kiswahili nacho eh?
Cha Kiswahili kitatoka. Tuko kwenye mchakato wa kuwasiliana na wadau wetu ili tuweze kukitoa kitabu cha Kiswahili.
Vitabu gani vingine ambavyo mmekuchapisha cha kiongozi, chama cha rais, viata mstaafu?
Tumefanya vitabu vingi na mzee Mkapa. Tumefanya of course Mwalimu Nyerere.
Ya, nadhani hao katika ngazi hiyo hao ndo wawili ambao
Naona kama Kikwete naye aliwahi kutembea dukani kwenu pale.
Aliwahi kutembelea.
Hana mpango huo yeye.
Sijui bado, sijafahamu mazungumzo kama lakini nadhani mzee Kikwete akitoa, kwa sababu tunafahamu anaandika kitabu, ni kweli anaandika kitabu na sijajua kitatoka lini, lakini kama atakileta kwetu, atataka kuchapisha nasi, tutampokea kwa mkono miwili kabisa, mikono mkunjufu, kwa sababu ni kazi kama hizi tuna experience ya kuzifanya na za ubora wa hali ya juu, ubora unaoendana na ngazi na level aliyokuwa yeye, na naamini na yeye kwa bahati nzuri anafahamu kazi zetu. Kwa hiyo kama atachapisha hapa nchini, nadhani tuna chance kubwa na nafasi kubwa pengine ya kumsaidia kwenye
Ngoja, shukrani sana, lakini na picha yangu moja hapa. Naona ulikuwa una furahi hapa na Bwana Idris Sultani, eh? Sometimes naye kumbe unajichanganya na washikaji. Naona hao washikaji hawa ambao ni wanasanaa tofauti tofauti.
Wapo washikaji ambao ni wako kwenye sanaa tofauti, wanamuziki, of course Idris ni actor, ni mchekeshaji. Unajua sisi ambao tuko kwenye creative field, yani tunafahamiana wengi kwa wengi na tunapeana inspiration tuseme.
Hapa ilikuwa ni maskani home.
Hapo tulikuwa Bagamoyo hapo.
Mmeenda kupari hivi kidogo kutulia, kurelax.
Tulikuwa tuna hang out, tuna washikaji. Kwa hiyo tukawa tunapiga story, tunacheka. Ilikuwa nadhani ilikuwa ni shoot fulani hiyo, nadhani ilikuwa.
Mtu yote anaweza kaandika kitabu, hata msanii.
Mtu yote anaandika kitabu, hata msanii.
Mnaweza mkamshauri tukio hili toa, weka hili, weka hili tofauti.
Unajua ndio huo ndio maana ngauita mchakato. Kwa sababu kwenye mhariri na mwandishi wake wanapokezana sana ile kazi, yani inaenda back and forth, back and forth kati ya wawili. Kwa hiyo kuna kitu ambacho unaweza ukakiona ukasema kwamba okay, hii hapa ulichokiandika hakiendani na unachojaribu kufanya na unachojaribu kupata kutokana na uandishi huu.
Sasa lakini kwa mfano kwenye maisha, msanii, dada yako Wema pale, natoa kitabu. Kuna matukio ambayo mtu asema haya yatoe, ama mtu ambie kama umependa acha iwe.
Matukio yote ni halali ijapokuwa ni namna tu unavyoelezea. Kwa sababu maisha ya mtu ni halali, si ndo maisha yako bwana. Kile ulichopitia kwa umekipitia kwa ubaya au kwa uzuri, kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, yote ni sehemu ya inayotokea.
Kuki matukio ya Amber Ruty nayo yapo kwenye kitabu akitaka kutoa.
Asa inategemea na matukio gani, naamini ana matukio mazuri pia yapo.
Shukrani sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.